Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo. Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja. Jina langu ni Benson Mwanza, nashukuru zaidi kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Twende moja kwa moja katika neno letu siku ya leo. Ninasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 9 mstari wa kwanza kuteremka kiasi pale, na ni kuhusiana na encounter with Christ, wakati na ambapo tunakutana naye huyu Yesu Kristo. Nini hufanyika katika maisha yetu? Ni vipi tunastahili kuishi? Ni vipi tunastahili kudhihirisha huyu Kristo? Inaanza na kusema hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu kwa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa akakaribia Dameski, ghafla mwangaza kote, nuru kutoka mbinguni ikaanguka, ama akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayemtesa wewe. Lakini simama, uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala kunywa. Na pale unaona Mungu, kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa kwa sababu ya Sauli. Na hii leo msikilizaji, kuna jambo moja nataka tujifunze kuhusiana na hii hatua ya Sauli. Sauli anakuwa anatesa watu wake Yesu Kristo, watu ambao walikuwa wakishuhudia kufufuka kwake Yesu Kristo. Msikilizaji, habari njema ni kufufuka kwake Yesu Kristo, maana kunapo ufufuo kuna wokovu. Na utaona pale, hiyo ndio alikuwa kusudi lake kuu, kwamba anyamazishe zile habari zisienee, na ili watu wasijue kwamba waliyemuua wakidhania kwamba ni mtu tu wa kawaida, walimuua wakifikiria wamemwangamiza kabisa, tayari amefufuka na ametuletea wokovu. Na unaona Sauli anakuwa pale kwenye bidii na kwenye ile safari, basi anakutana na Yesu Kristo mwenyewe, na pale unaona maisha yake yanabadilika. Hakutaka awe anasikia kutoka kwa mitume kina Petro, la hasha. Yesu Kristo alikutana na yeye, wakaonana macho kwa macho, akawa na encounter with Christ, na pale maisha yake unaona yanabadilika. Unaona Sauli alikuwa shujaa. Sauli alikuwa mtu ambaye alikuwa anaangamiza watu, lakini pale anapokutana Yesu anaanguka chini kifudifudi, kumaanisha anakutana nguvu zilizo juu zaidi ya yeye. Alikuwa mtu ambaye alikuwa maarifa, mtu ambaye alikuwa amesoma, mtu ambaye alikuwa anahusika na watu wakuu serikalini wakati ule. Na unaona pale yeye alikuwa anafanya kile anachokitaka, hakuna mwenye angemuuliza, kwa maana kuua watu ni dhambi, kuua watu ni hatia, lakini alikuwa anaua Wakristo na hakuna chochote ambacho kilimtokea. Alikuwa anawatesa, kumaanisha alikuwa na mtu alikuwa na mamlaka. Lakini tazama hapa, anapokumbana na Yesu, kusudi kuu la Yesu lilikuwa awe pia shahidi. Ndiyo, alikuwa anawaua mashahidi, alikuwa anawatesa mashahidi wake Yesu Kristo, na ambao alikuwa anaeneza habari njema ya Yesu Kristo kwamba amefufuka, mpokeni, okokeni. Naye alikuwa anataka kuzima hiyo, lakini Yesu Kristo anakutana na yeye na anabadilisha maisha yake. Hata tunaona unaposoma hata jina linabadilishwa, anakuwa tena si Sauli lakini ni Paulo. Sasa anakuwa shahidi wa Kristo. Na tunaposoma habari za Sauli ama habari za Paulo, sasa mtume Paulo, unaona huyu Paulo anakuwa mtume na ambaye ni mkuu kati ya wote.
Kwa sababu vitabu vingi ni yeye ameandika. Alikuwa na mkutano na Yesu Kristo na akabadilishwa maisha yake, akuwa shahidi wa kwanza. Jambo moja tunaposoma pale ni kwamba wakati tunapookoka, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunastahili kuwa shahidi wa Kristo. Yaani tunakuwa watu wa kwanza mstari wa mbele kueneza injili yake Yesu Kristo. Yaani kila mmoja wetu, hata kabla tutamani kuwa wachungaji, kabla tutamani kuwa mambo mengine, tunakuwa automatically evangelist. Tunakuwa wainjilisti, maana lazima tuwe mashahidi wa Yesu Kristo, kwa sababu tumeokoka, kwa sababu tumezipokea hizi nguvu. Na unaona pale huyu Paulo ni mmoja tu anasema, ninataka nimjue huyu Yesu Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wavu. Kwa sababu gani? Yani kutoka kaburini. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa huyu Yesu kuna nguvu zingine. Unaona huyu Paulo, unaposoma kuhusiana na Paulo, unaona huyu Paulo anagongwa mawe, watu wamemwacha amekufa, jamaa anaamka, anajipanguza, anaendelea na injili. Yaani jambo la kwanza kama Mkristo, unapookoka, jukumu lako la kwanza ni kuhubiri injili yake Yesu Kristo. Unaona mitume anawaambia enendeni, Yesu Kristo ndo anawatuma. Nasi tunapookoka tunatumwa automatically ile kushuhudia. Angalia mwanamke Msamaria anakutana na Yesu, anakuwa na encounter na Yesu Kristo. Jambo la kwanza anafanyiwa nini? Jambo la kwanza maisha yake anaelezewa, anabadilishwa, anatoka teketeke, ile lugha ya mtaani tunatumia, anatoka mbio, anaenda kueneza, njooni mumuone aliyeniambia siri zangu zote. Hivyo ni kumaanisha anaeneza ile injili kuhusiana na huyu Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ndio injili yetu. Tunastahili kumfahamisha kwa watu, watu wamjue, watu wampokee. Hizi zingine ni sisi tumejiongezea. Si vibaya kubarikiwa, si vibaya kuwa na tajiri, si vibaya kuwa na hivi vyote, ni vizuri, lakini haya mengine ni sisi tumejiongezea. Jambo la kwanza ni tumuhubiri huyu Yesu Kristo, kwa maana habari njema ni injili ya msalaba. Good news ni wakati unapomhubiria mtu anaokoka. Unapokuwa shahidi, mimi nimekutana na huyu Yesu, nilikuwa mlevi, hata saizi nikisikia harufu ya pombe naanza kutapika. Nilikuwa 1 2 3, amenibadilisha, siko hivyo tena. Wewe ambao umeokolewa, Paulo, Sauli aliokolewa azungumze na watu wa mataifa. Wewe umeokolewa, haujaokolewa kuendelea kutusi walevi ama walevi kunradhi. Haujaokolewa kuendelea kutusi makahaba. Umeokolewa na ili urudi tena hapo uwaelezee habari njema kuhusiana na huyu Yesu Kristo. Uwe shahidi wake Yesu Kristo kwa walevi, kwa makahaba, kwa watu wa mataifa. Hiyo ndio ya kwanza na ambayo Yesu Kristo ametuitia. Na wakati tunapookoka, unaona pale Sauli anakuwa kipofu na alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu tajika na masomo, lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo hakukumbuka hayo masomo tena, yote aliyasahau na kuanza maisha mapya. Tunapookoka twastahili kupofuka kwa mambo ya hii dunia, maana tutakapofuata mambo ya hii dunia na kufikiria katika hii dunia hakutakuwa na utofauti. Tutasahau kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, wanafunzi wake. Yesu Kristo anatuokoa tuwe mashahidi, na hajatuokoa tuondoe mahali tulipoangalia. Yesu anawaombea, Baba usiwaondoe. Yaani hakutaka tuondolewe, tusalie hapa duniani na ili tuwe mashahidi wake, tuwe wanafunzi wake. Watu wabadilike kupitia maisha yetu, tuhubirie watu wabadilike. Akawaambia duniani mnao dhiki. Ndio, si eti utalala njaa, utalala njaa bado ukihubiri Yesu, lakini alisema tayari ameishinda dunia. Kwa hivyo usiogope unapokuwa na huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapookoka unakutana na Yesu Kristo. Hiyo ndio encounter yako ya kwanza, huo ndio muujiza wako wa kwanza. Na kisha pili, unastahili kuwa shahidi wa Kristo, unaendeleza hii habari njema. Sauli, Paulo anatuonyesha mfano mwema na anakuwa mmoja wa watume, mpaka anawaambia nifuateni nami nikimfuata huyu Yesu Kristo. Angalia, anasema I fix my eyes on you Christ, the author and the finisher of my faith. Wakati mwingi tunapotoka kwa sababu tunaelekeza macho yetu kwa mambo ya hii dunia. Ndio sababu nilikwambia Sauli alipofuka akasahau yote, masomo yake yote. Angalia anaporejeshewa macho yake na yule mtume wa Mungu ama Anania, anaendelea na maisha mapya, akumbuki kile anachokifanya. Hapo ndipo tunapokosea. Tumeokoka lakini tunataka zile tu tabia tulikuwa nazo. Tumeokoka lakini bado tunataka kutembea kama dunia jinsi inavyotembea. Wakati umefika kuwa na distinction, kuwa na utofauti, tukuwa mashahidi wa Yesu Kristo na mashahidi wanaomaanisha huyu Yesu Kristo amekuja kukubadilisha, akufichulie mambo na ambayo yako katika maisha yako, nawe uondoke, uyaepuke. Yesu Kristo anapokutembelea, kuna mambo, kuna maswali anakupa majibu na ambayo ni maswali na ambayo uko unayajua, anakupa majibu. Kuna maswali uko nayo mengi najua. Mkubali huyu Yesu Kristo na ukubali kuwa shahidi wake, kama Sauli, kama Paulo, vile tunaonyeshwa, tuliandikiwa tumuone, alikuwa mtu kama sisi, hakukuwa na tofauti. Tunapookoka ndio encounter yetu na Yesu Kristo, na maisha yetu yanastahili kubadilika. Maswali na ambayo umekuwa ukijiuliza, huyu Yesu Kristo atayajibu. Mwanamke Msamaria wanakutana, anamjibu maswali mengi zaidi, anamfichulia maisha yake. Yesu Kristo anakufichulia vitu hata hujui. Jitume kwake huyu Yesu Kristo. Hata hizo unaambiwa sijui ni laana, sijui umeambiwa nini, jiweke kwake huyu Yesu Kristo. Kuna mambo atakufichulia na atakufichulia jinsi ya kuondoka katika hayo mambo. Kwa sababu gani? Mengine yako sirini, hatuwezi kuyatambua tu kwa mwili wa kawaida, na ndio yanayotusumbua. Lakini unapokuwa na encounter with Christ, anayafichua yote na unakuwa huru. Nilikwambia tunapokutana Yesu Kristo, tunapookoka, anataka sisi sasa, anatutuma tukahubiri habari njema kumuhusu yeye aliyetuokoa. Tunapoanza wiki, subirie watu wawili watatu. Na unaotazama hii video, unaotazama haya mahubiri, haujaokoka, Yesu Kristo, unataka encounter with Christ. Vile Sauli alipokutana na yeye na maisha yake akabadilika. Mwanamke Msamaria akakutana naye, maisha yake akabadilika. Akamfichulia siri na akambadilisha kabisa, akamtuma na akakuwa mwinjilisti mzuri. Hivyo ndo anavyotaka. Ungependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na Yesu Kristo ninakutamani uingie katika maisha yangu, uyabadilishe. Ninapoamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakupokea, niokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari ambayo nimeianza siku ya leo, na aniwezeshe katika yote. Aniwezeshe kuwa shahidi mkuu na mmoja wa kueneza kuhusiana na wewe Yesu Kristo, kushuhudia kuhusiana na wewe. Abadilishe maisha yangu na ambayo sehemu za maisha yangu ambazo sizijui azifichue na unibadilishe. Ajibu maswali na ambayo hata mimi mwenyewe sijui majibu yake. Na juu zaidi uniwezeshe kusimama katika jina la Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Jina langu ni Benson Mwanza. Barikiwa zaidi. Tuwaombea wameokoka. Baba, ni asante kwa hili neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa hizi nafsi ambazo asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo zimeamua kukupokea. Mfalme, kazithibitishe. Mfalme, kawajaze na Roho wako Mtakatifu, kawawezeshe kuwa mashahidi wa kweli wako Baba. Ni asante, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Subscribe kwa YouTube channel, nitashukuru zaidi. Kama umesubscribe, asanti sana. Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, naitwa Benson Mwanza. Kwaheri.